Subscribe Miujiza TV.
Hongereni kwa ushindi wa leo 2-1 mbele ya Singida Black Stars. Ushindi huu wa leo una maana gani kwenu hasa zaidi kwenye mbio za ubingwa?
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa point tatu ambazo tumezipata siku ya leo. Tulikuwa tunajua kabisa utakuwa mchezo wenye ushindani kwa sababu ya quality ya timu zote mbili. Sisi msimu huu tumecheza michezo mingi, lakini mechi ya Yanga na Singida Zanzibar ilikuwa mechi tough, kwa hiyo tukatarajia pia tutapata mechi tough na imekuwa hivyo, lakini cha msingi ni pointi tatu. Kwa namna mechi zinavyochezwa back to back, hutakiwi kwanza kuangalia kuhusu performance ya timu. Cha kwanza unaangalia result. Tumepata matokeo mazuri, tumeyapata, tunarudi kuendelea kujipanga. Mechi ni back to back, back to back, hutakiwi kuangusha alama hapa. Kwa hiyo niwapongeze sana wachezaji wangu, niwapongeze technical staff. Inaweza kuonekana ilikuwa ni performance ambayo sio ile ambayo Yanga imezoea ikicheza, lakini cha muhimu ni pointi tatu. Hiyo ndio kazi ya msingi ya Yanga sasa hivi, ni kuokota pointi tatu kwenye kila mchezo, tuzidi kujiimarisha kwenye mbio zetu za kutetea ubingwa msimu huu.
Na pia
Hayo mengine sasa ndio Yanga tunachokifurahia sasa hivi. Yaani tunashinda kama hivi, kazi ya kuchambua inakuwa ya kwenu. Haya, kachambueni sasa. 2-1 mtachagua mwanzie wapi?
Wanasema uwanja wa KMC mnaupatia sana.
Tushafanya mazoezi sana hapa kwenye uwanja, kwa naamini wachezaji wameshazoea. Kuna namna ambavyo kipindi cha kwanza inakuwa ngumu kui-maintain Yanga hapa KMC, na tunaitumia hiyo kama faida. Wapinzani wakiingia hawajakaa sawa, tuna push kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo inatusaidia sisi kama Yanga.
pia imekuwa kama surprise, wachezaji walikuwa kwenye harusi, ndio leo wamekuja na wamecheza vizuri. Unafikiri labda ni kitu gani ambacho kimeongezeka kwa wachezaji?
Kwenye harusi ni propaganda zenu tu, mmeamua kuzitengeneza basi. Ilikuwa ni propaganda zenu tu, kwa sababu ukiangalia siku ambayo wachezaji wamekwenda kwenye tukio la mahari, na mngejiuliza hilo jambo, wachezaji wengi wa Yanga karibia wote walishiriki kwenye tukio la mahari. Tukio la ndoa ambalo lilifanyika jana alikuwa Aziz Ki peke yake, hamna player hata mmoja wa Yanga alikuwa na Aziz kwenye tukio la ndoa. Maana yake ile siku ya mahari ilikuwa ni siku ya off, jana ilikuwa ni siku ya training, watu wamekwenda kufanya training. Azizi kamaliza ndoa yake mapema, kachukua gari kawai Avic Town kuendelea na mazoezi. Hakuna muda wa kupoteza, hakuna honeymoon ambayo ameitaka, kwa sababu ratiba alivyokuwa ameipanga kwenye jambo lake aliipanga mwezi wa pili, na nyinyi wote ni mashuhuda. Mwezi wa pili ulikuwa ni mwezi wa ligi kusimama kwa sababu ya kupisha CHAN. CHAN imeahirishwa, maana yake ligi inatakiwa iendelee, na yeye ameshajiandaa na kila kitu. Ndio maana yeye ameweza kusacrifice asifanye honeymoon yoyote, asiende kokote, afanye jambo la kumfurahisha Mwenyezi Mungu, aoe, mwezi mtukufu unakuja hapa, aoe, endelee na kazi. Ndio maana akamaliza kuoa, karudi kazini jana muda ule ule, ndio imeisha, kaenda kambini jana Azizi na kanzu yake. Kafika na kanzu, kavua, kavaa nguo za mazoezi, kaendelea na mazoezi. Kwa hakuna story yoyote. Kwa sisi tumewaangalia tukasema ni propaganda zenu, na watu walijiandaa kabisa leo kuja kummoko Azizi swala la ndoa na matokeo. Lakini Mwenyezi Mungu amesimama na yeye kajitoa, kapambana, tutapata matokeo mazuri, tunajiandaa na ukumbini sasa. Tunakwenda kula ubwabwa ukumbini, naelekea Kigoma inshallah.
Na pia Mzize na Dube wamezidi kufunga magoli. Kwa kweli unafikiri kwamba msimu huu
Ni jambo zuri kwetu sisi unapokuwa na washambuliaji wa mstari wa mbele wanafunga magoli kwenye kila mchezo. Lakini sisi hatuwezi kuingia kwenye huo mjadala wa nani anatakiwa awe top scorer na asiwe top scorer, wataamua wao. Ila sisi kama Yanga kinachotufurahisha ni hayo magoli yanatugea faida ya pointi tatu basi. Kwa hiyo hatuna shughuli nyingine, tupate pointi tatu isizidi kusogea juu, ndio kitu kinachotufurahisha. Afunge Mzize, afunge Dube, afunge Bacca, kwetu tunasema alhamdulillah.
Subscribe Miujiza TV.